Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nafasi ili niweze kufika wakati huu ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu uweze kufika wakati huu au siku hii ungali hai. Duniani nzima kwa wale wanaomwamini Kristo tunasherehekea sikukuu kuu ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kurudia kwake kwa Baba yake ambaye anasema ndiyo mkuu kuliko yeye. Basi ninaamini kuna wengine, kuna mataifa mengine ambaye atasherehekea sikukuu hiyo siku ya Jumapili. Lakini kama nchi za huku katika Europa, ninaamini kwamba na nchi za Australia, Amerika tunasherehekea sikukuu hiyo. Na katika nchi za Afrika kuna ambazo na zenyewe wanasherehekea tena kwa siku hii hii, na wengine wanasherehekea siku hii kwa siku ya Jumapili. Tuna shangwe kwa sababu kwa ukumbuka upaa wake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana katika siku ya leo kuna ujumbe ambao mtoto wa Mungu utaweza kusaidia katika siku ya leo. Yesu anarudia mbinguni, lakini alisema sitawaacha yatima. Basi kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu, tunakwenda mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali na tumshukuru kwa kutupa nafasi hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, tunasema asante tena kwa kutuwezesha kutuonesha siku ya leo, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Sio kwamba tulikuwa wema au waadilifu kuwazidi wengine, lakini ni kwa mapenzi yako. Basi nalitukuza jina lako, ninalisifu, ninaliabudu. Asante katika sikukuu hii tunaokumbuka tukisherekea kupaa kwa mwanako Yesu Kristo mbinguni. Utukufu na heshima Baba uwe kwako. Na tumekuja muda huu na saa hii ili kwa furaha tuweze kuungana na wamalaika wako kwa kushirikia sikukuu hii kubwa. Basi tuweze kushirikia na wamalaika tukikuwa wachafu, kwa sisi tunatembea katika ulimwenguni ambayo umechafuka, unatoa harufu ya dhambi. Na ndio maana mimi binafsi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba nitakase, nifinyange, nikanyage. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana Yesu. Asante, endelea kudondosha damu yake, endelea kunidondokea, endelea kunisafisha na kunitakasa. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa kunipa na kibali na katika muda na saa hii. Ingekuwa heri ukamsamehe na mtoto wako anaokuja kujinyenyekesha. Tazama huyo msikilizaji wangu anaopiga magoti, anaotamani kusogelea kijito cha utakaso, anaitamani kwenda chini ya bomba ya utakaso, naye ni damu yako Bwana Yesu. Osha mmoja baada ya mwingine, aweze kupata kibali na maombi yake asiwe kelele, lakini apate kibali mbele ya utukufu wako. Asante e Mungu, basi nijaze hekima na maarifa. Achilia neno lako likae ndani yangu, nipe niweze kusema kama vile ulivyokusudia niseme. Baba, ninaomba nisiongeze kwa ujumbe wa leo au nisipunguze hata neno moja. Achilia Roho wako awe juu yangu, tawala maeneo haya, fungua moyo wa msikilizaji wangu katika kipindi hiki, atakaposikia ujumbe huu uweze kumjenga na kumuinua na kumpa hatua nyingine, na uweze kushuhudia makuu na maajabu, na utukufu na heshima itakurudilia wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nafunga utawala wote wa kuzimu, Ibilisi akasikie na wamalaika wake wote hawana mamlaka juu ya neno hili, kwa kuwa Baba, ninaamini nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako lihimidiwe. Nami ndiyo maana ninasema kuzimu ikasikie na utawala wake ninaufunga kwa jina la Yesu Kristu, tiritato titatatato tikirikatanto, kwa jina la Yesu Kristu Nazareti aliyo hai, ninaomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, kwa wale walio katika kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Josefu leo aliita watu kutumia mamlaka au uliopewa na Mwenyezi Mungu. Aliongoza, alisoma neno la Mungu lio katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu aliporudi aliwaambia wafuasi wake, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani, na mwende mkaitangaza habari njema. Kama amewaambia kwamba amepewa mamlaka yote na nawaruhusu waende kuitangaza habari njema kwa nguvu ile ambaye hatawapa. Na ndio maana aliwaambia mwende mkaitangaza habari njema, na yule atakapokubali ukovu, atakapokubali mumubatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wafundishe kutimiza yale niliyowaamuru. Yesu anatuomba kwenda kutangaza habari njema. Wewe Mkristu ambaye umebatizwa katika madhehebu mengine na katika kanisa ambao umepewa, umepata iparamara, umetumwa kwenda kuwa mfuasi wa Kristu, kwenda kumshuhudia Kristu, sijui, lakini hauwezi bila hayo mamlaka Yesu aliyosema. Anawaambia, nimepewa na nimepata mamlaka yote, nimepata uwezo wote, nimepata nguvu popote mbinguni na duniani. Basi tawala wa shetani, mamlaka ya Ibilisi hana nguvu tena, hana nafasi tena. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu alielezea mambo mengi, lakini nataka tena nirudie kusema kwamba tunasherehekea sikukuu hii ya upaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kwamba kwa siku kuanzia kesho tunaanza novena ya siku 9. Ninakualika mahali ulipo duniani, tuungane na wengine na vikundi vya kiroho wanavyoingia katika siku 9 za kumngojea Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, basi na tutajiunga katika hizo siku 9 za kumwita Roho, kumngojea Roho Mtakatifu tukimuralika. Omba, omba Mungu ashushe karama na vipaji. Dunia ina njaa, makanisa na njaa. Ninavyozungumza kanisa kwanza ni kanisa hiyo roho yake ina njaa. Dunia ina njaa. Walio katika duniani hii ya leo tuna njaa ya Roho Mtakatifu. Ulimwenguni unahitaji Pentekoste mpya.
Ulimwenguni unahitaji ile Pentekoste wakina Petro na Paulo ya mitume. Ndiyo maana ninasema basi usiombe maneno mengi. Unaweza kusema kwamba njoo Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ulete mabadiliko katika ulimwenguni huu wa leo. Tujaze karama na vipaji. Endelea siku kwa siku. Nawe ambaye uko tayari katika hizi siku 9, omba karama, omba nguvu ya Mungu, andika nawe ukaiombeye, na ile siku ya 9 na muombe Mungu akakamilishe ndani yako, naye atakamilisha. Yeye ni mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, narudia tena kwa neno la leo ambaye itaweza kutusaidia. Inatoka katika kitabu cha Injili ya Yohani sura ya 14. Nitasoma mstari wa 25 hadi wa 29. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nimewambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi, lakini msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni kila kitu. Samahani, msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Nawachieni amani, nawapeni amani yangu. Siwapi nyinyi kama vile ulimwengu ufanyavyo. Musiwe na wasiwasi wala musifadhaike. Mulikwisha sikia nikiwaambieni, ninakwenda zangu, kisha nitarudi tena kwenu. Kama mungalipenda, mungalifurahi, kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kutusaidia katika sikukuu hii ambaye tunasherehekea kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka, na ndio maana Yesu alikuwa anazungumza haya akiwaambia wafuasi wake. Mfuasi ni yule yoyote aliyekubali Kristo, aliyomwamini na kubali kumfuata. Tumusifu Yesu Kristo. Aliwaambia kwamba nimeambia mambo hayo. Aliwaambia haya mambo akikuwa bado akikuwa pamoja nao. Alikuwa anakaribia kuweza kupaa mbinguni, lakini anawaambia kwamba huyu msaidizi, anasema kwamba msaidizi, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atamtuma kwa jina la mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiye anasema yeye atawakumbusha, atawafundisheni kila kitu, atawafundisheni kila kitu. Ndio maana nimesema dunia ina njaa, inahitaji Roho wa ukweli, inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji Pentekoste mpya, Pentekoste ya mitume, ili watu waweze kuelewa fadhili za Mwenyezi Mungu, watu waweze kuelewa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye Roho Mtakatifu atafundisha yote, atawafundisheni kila kitu. Hakuna kupunguza, hakusema haya atawafundisha, haya mengine ataacha. Lakini neno nasema kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye Mungu atamtuma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti atakufundisha kila kitu. Inawezekana mtumishi wa Mungu alisema, tumieni mamlaka ambayo mumepewa na Mwenyezi Mungu. Tumia neema, tumia karama mulizopewa na Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa kuinua kanisa, kwa kuwaleta watu wote wamwendee Kristu, wamtambue Kristu, kwa kuandaa kabla Kristu ajarudi. Wengi inawezekana waamini kama atarudi. Naamini katika siku ya leo tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 11, ndipo anasema hivi: wakasema, enyi wananchi wa Galilaya, mbona munasimama mkitazama angani? Yesu huyu ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja tena namna hiyo mulivyomuona akienda mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Ukubali au usikubali, Kristo atarudi. Nilishafundisha na tena leo ninasema yeye atarudi, lakini usiseme kama atawakuta wote wako katika umwili ungali hai. Tunajua kuna wengi walishaitwa marehemu, lakini wote kama maandiko yasemavyo watamuona. Lakini cha muhimu, Kristu atarudi. Ameahidi atarudi. Atanikuta nikoje? Ataukuta ukoje baba, mama, kijana? Leo akija, muda wako ukimalizika, ukilala, ukisinzia, nisema usinzia, ukikatika roho, huyu mwili ukienda kuzikwa, kwa kuwa roho inapotea, roho haizikwe, kimwili kitaharibika. Matendo yako hautakuwa na wakati tena wa kuweza kutenda matendo mema. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi tukijua kama Kristo atarudi, anatuambia kwamba tukiamini yeye atamuomba. Anatuahidia kwamba atatupa msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye atatufundisha kila kitu, hatapunguza. Yeye anajua kila kitu. Ndio maana Roho Mtakatifu ndio mwalimu, ndio mwalimu wa ukweli. Yeye ndiye anajua kila kitu, na yale ambayo wasiasa wayajui, kwa sababu yeye anajua na siri. Anajua yale ambayo binadamu aweze kuyatazama kwa ulimwengu unaoonekana, lakini anaonekana katika ulimwenguni usioonekana. Roho wa Mungu anafunua siri zilizofichika. Tumusifu Yesu Kristo. Utajificha mbele ya binadamu, utajificha mbele ya wengine, lakini mbele ya Roho Mtakatifu, mbele ya Roho Mtakatifu hautajificha. Yeye anayaona yale ya siri, yale aliyo sirini ndiye anayafunua, ndiye anayaona, na huyo anafundisha waliokubali kumpokea kila kitu. Haitatajika. Ni kweli utafundishwa, ni kweli utaenda darasani, lakini hiyo haitatosha. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa ukweli, ambaye ndiye anajua kila kitu, aweze kukaa pamoja nasi. Tumusifu Yesu Kristo.
Na tatukumbusheni. Aliwaambia hatawakumbusheni yale yote, hatawakumbusheni kila kitu, na atawakumbusheni yote niliyowaambieni. Yale Yesu aliyoyasema katika Biblia, sisi tulipokea habari njema na tukayaamini na tukapokea huyo uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatungejua, lakini tukajua siri, tukajua Yesu kweli alikuja ulimwenguni. Yesu alijifanya kama binadamu. Hatungeweza kuelewa katika ulimwenguni wa kimwili, itakuwa vigumu ulimwenguni unaonekana, lakini leo tunaamini huyu Kristo na tunamshuhudia na tunaamini kama tarudia. Unaamini baba, kijana, binti, mahali ulipo, unaamini huyu Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha kila kitu. Yeye ndiyo chanzo cha kila kitu, ndiyo chanzo cha uhai, ndiyo chanzo cha kumwelewa Mwenyezi Mungu, ndiyo chanzo cha kuelewa matakwa ya Mwenyezi Mungu, ndiyo chanzo cha kujua siri zilizofichika mbele ya macho ya binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, ni siku 9. Inawezekana unasikia Roho wa Mungu lakini haujamuelewa. Ruhusu moyo wako, tafakari maisha yako, tafakari mwendo wako. Hizi siku 9 ni za kwako. Musamehe ambaye umemkosea. Kubali kuachana na ukafanye toba na msamaha. Kubali kuachana na uzinzi na usharati. Vua uongo, vua usharati, vua ushirikina, vua wivu, kiburi na majivuno. Na muombe Mwenyezi Mungu hakupe msaidizi, hakupe msaidizi mpya, hakupe nguvu yake ikuwezeshe kujua matakwa yake, ikuwezeshe kumshinda ule mwovu shetani, hakuwezeshe kuongoa milima na bonde. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, mumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua, wa kuvunja na kujenga. Mamlaka ya kubomoa na mamlaka ya kujenga, mamlaka ya kufungua, mamlaka ya kufungua na mamlaka ya kufunga. Mtumishi wa Mungu alisema, funga kila ambacho Mungu hajakiweka ndani ya maisha yako. Mmea ambaye Mungu hajaupanda ndani ya maisha yako uondoe. Inawezekana ni mmea wa uovu, ni mmea wa uzinzi, ni mmea wa wivu, wa hasira. Iondoe, tumia mamlaka. Kubali na ukamkaribishe Roho wa Mungu. Ondoa pepo hiyo iliyokusumbua ndani ya maisha yako. Roho wa shetani, roho wa ibilisi aondoke, na uweze kumkaribisha Roho wa Mungu ambaye ni msaidizi, ambaye atakaa pamoja nasi hata milele. Tumusifu Yesu Kristo. Mahali hapo hapo ndipo aliposema, sitawaacha yatima, nitarudi kwenu. Ukisoma hiyo Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa 18, ndipo anasema kwamba sitawaacha yatima. Yesu hakutaka kutuacha yatima, hakutaka kuacha yatima baba, kijana, binti, lakini alisema nitarudi kwenu. Huyu Roho Mtakatifu ni Yesu Kristu mwenyewe Nazareti, anaokuja kufundisha, anaokuja kuishi pamoja nasi milele. Jina la Yesu lipewe sifa. Muruhusu. Inawezekana na unanisikia ni mtumishi wa Mungu, lakini bado haujamruhusu Roho Mtakatifu. Ungali unatumia akili na elimu na siasa uliyojifunza, lakini mtoto wa Mungu, katika siku 9 mwambie ukamruhusu, ujiandare, umupe nafasi na andika ile neema unaomwomba Mwenyezi Mungu. Yeye aliahidi na tashusha kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu alisema nimepewa mamlaka yote, mwende mkaitangaza habari njema.
Na tukisoma katika Luka, ndipo anasema kwamba mwendeni mkaitangaza habari njema. Anasema na mambo atakapofanywa na wale ambaye watakayemwamini Kristo, watakanyaga inge, watafukuza mapepo, watanyoshea mkono aliyo mgonjwa na atapokea uponyaji. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ndiye anafanya kazi yake, ndiye anafanya kazi yake ndani ya waliye watoto wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mahali ulipo ujue kwamba bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Kama maandiko yasemavyo, waongozwae na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Warumi 8:14. Unakubali kumkaribisha Roho Mtakatifu? Unatamani kuwa na huyo Roho Mtakatifu? Kila mmoja aliyobatizwa na kupata iparamara amepata nguvu ya Roho Mtakatifu. Ulivyopakwa mafuta, ulivyokuambia kama wewe ni mfalme, wewe ni nabii, lakini hakumupa nafasi we Roho aweze ufanye na kazi. Nao kwa kujichanganya, huyu Roho wa Mungu anaondoka, na kisha ondoka, anaingia ule roho mwingine. Akipata nafasi anaingia mahali ambapo Roho wa Mungu angeikaa, na kakuwa na Roho Mtakatifu, roho wa shetani, roho wa Ibilisi. Na ndio maana wengi unaona wanateswa na mapepo, wengi unasikia wanakuwa na mapepo, hawaishi, wanajipiga, wanakuwa na mapepo, anawatesa kama vile maandiko yasemavyo. Anaoingiwa na roho wa Ibilisi hali yake inabadilika. Wengi wanajifunga, wengi wanachanganikiwa, hawataki kuwa pamoja na watu wengine, kwa sababu ule roho aliyo ndani yake ameingia ule roho wa muharibifu, ule mwenye matunda ya kuharibu ndiye ameingia ndani yake. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninaenda kuomba, nitaenda kuomba kwa wale ambayo walimpoteza Roho wa Mungu. Inawezekana zamani ulikuwa unanena kwa lugha, inawezekana zamani ulikuwa na karama ya uponyaji, au ulikuwa karama ya ufunuo, au ulikuwa na karama ya upambanuo wa roho, wa vipaji wa roho, lakini amepotea. Mtoto wa Mungu, kama ukiamini basi, na mwisho nitaenda kuomba ule Roho Mtakatifu aondoke ndani ya moyo wako, ili uweze kupokea Roho wa Mungu. Hatuweze kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu bila kuwa na Roho wa Mungu. Hatuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu bila kuwa na Roho wa Mungu. Yesu anasema nawacheni amani. Anasema kwamba nawapeni amani. Anatuachia amani. Nawacheni amani, nawapeni amani yangu. Yeye atoa amani ya ulimwengu, amani ya binadamu ya ulimwengu. Binadamu atakuchekea kabisa na furaha, lakini yaliyo moyoni akikuwa maovu, akisema ningemupata, ningemkomesha, ningemuondoa duniani hii. Lakini ukimwona atakuchekea, utaona kwamba anakuchekea, lakini moyoni kuna simba, kuna uadui. Lakini Yesu anakuambia leo, ninakupa amani. Si amani ambayo anatoa na ulimwenguni, lakini ni amani ya kukufariji mama, ni amani ya kukufariji wewe baba, ni amani ya kukutia nguvu wewe kijana, ni amani ya kukufariji wewe binti.
Na wewe mgonjwa, na wewe uko kwenye shida, na wewe unamtafuta Yesu, unaosema ninahitaji kumfahamu, utampokea Roho wa Mungu ili umfahamu na umupende yule unaomfahamu na umutumikie yule ambaye unamjua, unamfahamu. Utamupenda zaidi ukisha mfahamu. Na ndio maana Yesu anaahidi Roho wa Mungu, anasema nitarudi kwenu, nitarudi kwenu, sitawaacha yatima. Haweza kaniacha yatima, hata kuacha yatima, kama umekubali, kama umekubali kumpokea, kama umekubali, umeandaa nafasi yake ndani ya moyo wako. Hili unamwambia karibu Roho wa Mungu, karibu niongoze, karibu nifundishe, mwalimu wa ukweli, karibu unipe kuelewa mema na mabaya, nipe unijaze upendo. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kumkaribisha Roho Mtakatifu siku ya leo? Unakubali amani ya Mungu ingie ndani yako? Ulimwenguni unahitaji amani. Ulimwenguni unatawaliwa na chuki. Ulimwenguni unatawaliwa na wivu baada ya amani. Na ndio maana Yesu anahitaji upa amani. Ulimwenguni unakosa amani. Watu wengi wanakosa amani. Wengi ni wakimbizi kwa sababu ulimwenguni hauna amani. Wengi hawaelewani na wengine na familia zao, hawaelewane. Mume wako mwelewane, mke wako mwelewane, watoto wako mwelewane, kwa sababu anakosa amani. Basi wako mwelewane, wafanyakazi wenzako, kila mmoja anaangalia akivimba. Lakini Yesu anahitaji tukuwe na amani. Mama anahitaji kupokea amani siku ya leo. Baba anahitaji kupokea amani siku ya leo. Kijana anahitaji kupokea amani siku ya leo. Siyo amani ya kiulimwengu huyu. Na ndio maana ameendelea kuelezea akasema kwamba nami wala musifadhaike, mulikwisha sikia nikiwaambia nitakwenda zangu, lakini nitarudi tena kwenu. Akasema ni fadhali mimi niende kwa Baba. Yeye anasema kienda kwa Baba ni mungejua, mungefurahi, mungeshangilia, kwa maana naenda kwa Baba. Maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu anamtukuza, anamuinua Baba katika kazi yote aliyoifanya duniani, katika utume wake aliofanya duniani. Alizidi kumuinua, alizidi kumuinua Baba yake. Nawe katika utume, katika kazi unaoifanya yoyote, umupe utukufu Mwenyezi Mungu, imrudishie utukufu Mwenyezi Mungu katika kazi, katika huduma, katika lolote unaolifanya, limupe utukufu. Wakorinti wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Lote mfanyalo, ikiwa ni kula na kunywa, lolote mfanyalo lifanye kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, na hayo utayaweza bila kumkaribisha Roho wa Mungu, ili ufahamu yale ambayo amefichika kwa macho ya ulimwenguni, lakini amefunuliwa kwa macho ya rohoni, kwa macho ya rohoni. Hautaweza kupigana na vita hizi za kiroho bila kumruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako, akuwezeshe, akupiganie, nawe atakaa, naye atakaa ndani yako milele, usipomwondoa wewe mwenyewe.
kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya kujichanga, kwa ajili ya kurudia katika ule utu wa kale. Roho wa Mungu anavyo akikuingia, atabakia pamoja na wewe milele. Atazidi kukufundisha, atazidi kuelekeza, atazidi kuonesha kwamba mabaya na mema wewe mwenyewe utajienda kujitupa mahali pale, lakini Roho wa Mungu hatakuwa alishakuibia siri, hatakuwa alishakwambia usifanye yala, usifanye njia hii, usiipite. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Basi kwa wale waliohitaji amani, amani awe pamoja na wewe mama, wewe ulio kitandani, na wewe mgonjwa, na wewe mlemavu, na uko chini unatembea kwenye kiuno, hausimame, usio na miguu, usio na mikono, amani ya Kristo akwe pamoja na wewe. Nawe uko unapumulia kwenye mipira, nawe uko hospitalini, nawe ulio mgonjwa, amani ya Yesu awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe. Yeye ndiye chanzo cha maisha yetu. Basi mtoto wa Mungu, naamini aya kusaidia katika siku ya leo. Tunaelekea kuomba. Ninaombea kama nilivyosema, wale wanaitamani, wanaojiandaa kwa ajili ya Pentekoste, kwa ajili ya novena. Mungu asimamie kwa wale wote walioweka maandalizi, akasimamie kila andalizi ya kuandaa juu ya Pentekoste, kwa sababu ulimwenguni unahitaji Pentekoste mpya. Tunahitaji Pentekoste ya mitume ili kazi ya Bwana isonge mbele na habari njema ihubiriwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba. Tunahitaji Roho wa Mungu akatawale. Tunahitaji Roho wa Mungu awe pamoja nasi, hatuwezeshe. Basi mahali ulipo, kwa wale walio wagonjwa, mtoto wa Mungu, inua mkono wako. Kwa wale wasumbuliwa na kichwa, wewe unaosumbuliwa na magonjwa mwili wote, weka mkono wako kifuani. Wewe kama kuna sehemu naumia, inua mkono wako mahali pale unapoumia kwa ishara ya imani. Weka mkono wako wa kulia, au muwekee ambaye unamtunza hapo hospitalini, muwekee wa mgonjwa, mko pamoja kwa imani, na uite damu ya Yesu, uite damu ya Yesu, uite Roho wa Mungu akatende kazi, naye ni Yesu ambaye anarudia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaendelea kuomba, usinyamanze kimya. Ni kazi ya wachawi, ni lazima iaibike, ni lazima iangushwe, ni lazima iunguzwe. Kuna ambao wanateseka kwa wachawi, kuna ambao wanasumbuliwa, lakini isipokuwa nimesema kama we mchawi angana na kusumbua, jua kwamba kuna maeneo bado hujaweka, hujatengeneza vizuri na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu, mruhusu Roho wa Mungu ingie. Moto ukiwa ndani ya nyumba yako, hakuna mchawi hatakuja kukuzuru. Kama jana alivyosema, hataiona kwa sababu atatiwa na giza. Wewe utangaziwa mahali ulipo. Basi tunaenda kuvunja nguvu za kichawi, tunaenda kuvunja nguvu za kichawi. Mchawi mahali alipo aanze kulia kati ya muda na saa hii. Moto unaanza kumkuta mahali pale alipo, anakuta mahali hapo ulipo, mahali ulipo, na kuzimu na ibilisi asikie muda na saa hii na watawala wake. Tunaenda kuvunja nguvu ya wachawi. Basi inua magonjwa yako, wewe ambaye unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na ukimwi, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Unasumbuliwa na preshe, kifafa, Mapepo anaenda kuondoka. Tunaita damu ya Yesu. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu yenye nguvu na mamlaka, ni damu yenye uwezo, ni damu ya kuweza kuondoa nguvu zote za mwovu shetani kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Yeye tumesikia kwamba kama maneno alivyosema, kama neno lake lilivyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20, amepewa mamlaka yote, amepewa mamlaka yote duniani kama mbinguni. Haijalishi ni nguvu gani, inaenda kuondolewa, inaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumia damu ya Yesu, mtoto wa Mungu. Jifunze utumia damu ya Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya changamoto.
Baba,
Kubali kutumia damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka. Hiyo damu ina uwezo, hiyo damu ina uwezo. Ni damu inayokomboa, ni damu inayoponya, ni damu inayoweka huru, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaenda kuomba kwanza. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya wakati huyu. Tazama watoto wako wanakuja kutoka katika mataifa tofauti ya dunia. Bwana, kuna ambao wamesikia neno hili, wanatamani, wana njaa, wanahitaji Bwana waweze kufahamu na kujua vizuri, wanahitaji, wana njaa ya msaidizi, na umesema kwa mtaturudilia. Basi ninaomba wengi na walikuwa na nguvu hiyo. Kuna wengi wamepoteza karama, lakini wanatamani kupokea karama tena, wanatamani kurudishwa kile ambacho walikipoteza kwa ajili ya kujichanga na dunia. Wamejiandaa, wamekubali kurudilia Bwana. Basi usinyamanze kimya. Nimesema hivyo kwa kuwa ninajua kuna ambao wanakutamani, wanatamani nguvu yako Bwana. Basi kwa kuwa wanatamani ili akutumikie, hawezi kufanya kazi bila kuwa na nguvu yako Bwana. Naomba ondoa ule mmea ambao ulikuwa umeingia mahali ambapo alikuwa na nguvu yake, ukaweza kutoka na kuangamia. Ile roho ya kishetani rikatakoroko trikisirikata toka kwa jina la Yesu, ikamwachilia mtoto huyo, ikamwachilia baba huyo, ikamwachilia mama huyo, imwachilia kijana huyo, na uweze kumrudishia roho yake. Ninasema roho ambaye haijapandwa na Mwenyezi Mungu, roho ya Ibilisi, ninasema uondoke na utoke ndani ya nyumba hiyo. Ni hekalu ya Mungu, hiyo ni hekalu ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Titarakatato trikatato trikatako tato tato, ninavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mtoto wa Mungu ambaye alikuwa anapoteza kila alichokuwa amekipoteza. Bwana, ninaomba ukapulize ndani yake, ukipulize tena ndani ya moyo wake, upulize tena nguvu yako itakapoweza kumwezesha kufanya kazi yako, itakapoweza kumwezesha kufanya huduma yako. Bwana, achilia basi. Ninaomba hayo ngichwa Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo ambaye alisema kwamba nitawarudilia. Rudilia mtoto wako, mujaze tena, munyunyuzie tena, apokee karama yake ambaye alikuwa ameipoteza. Bwana, mwachilie apokee, mwachilie apokee, baba huyo, mama huyo, binti huyo, kijana huyo, Huyu akana ukaribisha, akanakaribisha karama yake aliyokuwa amepoteza. Achilia, pokee, pokea, pokea. Titaratato ko sirikatato rapasanto rapasanto, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kile ulichokipoteza, pokea kwa jina la Yesu. Parasanta, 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 pokea furaha yako, pokea karama ya ufunuo, pokea, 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 pokea utii, pokea, pokea ufunuo. Rika santo, raka santa, rika tako, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, endelea kuachilia nguvu yako. Waliokuwa na vipawa vya uponyaji warudie kupokea neema yako. Asante Mfalme wa wafalme, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya heshima yako Bwana Yesu. Ninaombea tena wale wanaenda kujiandaa Bwana kwa ajili ya novena ya siku 9, wakiomba, wakitazama, wakitamani kujazwa kama vile mitume walingojea ndani ya nyumba, wakijifunga wakiomba, lakini kuna mbao wanaenda kungojea nguvu zako. Ninaomba usinyamaze kimya, naomba watie nguvu, waongoze katika safari ya siku 9, wajaza chakula chako, wajaza vinywaji vyako Bwana, wasione njaa. Bwana, ulisema mito ya maji itatiririka ndani ritantorokosorokotita rikatorokosorokotita rikatokorosorokotita itatiririka ndani yao, ikatiririke katika safari hii, safari ya siku 9, safari ya siku 9, kwa ajili ya maandalizi, kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Roho wako. Duniani nzima tunaungana kwa kuwa Baba unasema dunia ina njaa ya Roho yako Bwana, ndio maana tunakuhitaji uweze kuwaua ndani watoto wako, waongoza tamandalizi. Tunafunga kuzimu, shetani ukasikia na utawala wako, usimzuru mtoto wa Mungu ambaye ameweka agano na Mwenyezi Mungu katika siku 9 kwa ajili ya kufunga na kuomba, kwa ajili ya kufunga na kuomba. Ibilisi njia zote pitia kwenda kumshawisha, nazifunga kwa jina la Yesu, nazifunga rikatakorakatata rikatata rikatata, nazifunga kwa jina la Yesu. Achilia mtoto wa Mungu anapokuendelea kutafuta uso wa Mungu, haone utukufu, haone mbingu, haibiwe siri iliyofichika. Asante kutakuwa pamoja na kila mmoja kutoka katika mataifa tofauti, tukiungana sisi wote kwa kukualika Roho Mtakatifu. Basi nawaweka wanaosumbuliwa na wachawi. Bwana ulisema mchawi usimwache mchawi. Neno la Mungu linasema usimwache mama mchawi aishi. Bwana, ninaenda kuondoa angalia wanaoteseka usiku, angalia waliobadilika kuwa mapaka, wanaobadilika kuwa umbwa. Bwana, ninaenda kuteketeza, ninaifunika nyumba ya mama yule, ninaenda kuifunika nyumba ya baba yule. Bwana, waliokuwa wameteseka muda umetosha, lakini ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachia damu yake ende kuondoa, ende kuifunika nyumba ya mama yule, kijana yule, baba yule, maana napoisha Baba, naifunika kwa damu yako, ninafunika kwa damu yako Yesu Mesia ya thamani. Ninaongoa nguvu za kuzimu, shetani akasikie nguvu za kichawi, mchawi mahali popote ipo, mamlaka yake yote nayafunga kwa jina la Yesu. Usiwazuru watoto wa Mungu, usimzuru mama huyo, namfunika kwa damu ya Yesu. Nafunika nyumba yake, ninafunika baba na mama kijana huyo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu yenye nguvu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante jamadari mkuu Jehova, asante Jehova Jire, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asante Mungu wa Shaki na Shadraka na Abednego. Basi na ukabisa wagonjwa wanaotesa katika muda na saa hii, wanatamani damu yako huguswa. Bwana, pita mmoja baada ya mwingine, gusa walio hospitalini, wako na fungula kati ya wanapomuleta mipira. Angalia mama anahitaji msaada, ameshinda kitandani, kikorozi kimemshika, kimemkumba. Angalia mafua afungue tena.
Bwana, ikiwa ni hata magonjwa ya korona ninayateketeza, hana mamlaka juu yako Bwana, hana mamlaka juu ya damu yako Bwana Yesu. Ulisema mtaongoa, nami ninaondoa, ninaongoa mulima uyuko mbele ya mama huyo, uliobande mbele ya baba huyo, mulima wa magonjwa, bonda za magonjwa, bonda za matatizo, milima ya matatizo ndani ya familia yake, ndani ya jamaa lake, ndani ya ofisi yake, ndani ya uchumi wake, ninaondoa kwa jina la Yesu. Ninaondoa tirikatata tata tata tirikatata tirikatata, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Gusa tumbo ya mama huyo, kutana na macho ya mama huyo, kutana na ruwavuni mwake, pokea uponyaji muda na sahihi. Mara ambapo ameweka mkono, mafua ninayaamuru kufunguka. Mafua achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kikoroza, achilia kwa jina la Yesu. Tumba achilia kwa jina la Yesu. Pepo kahaba achilia kwa jina la Yesu. Mulima wote uliopandwa, micho mmea wote uliopandwa, ninauongoa kwa jina la Yesu. Rakasanto rikasanto, ninafunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya rohoni mwako, inapita ndani ya kiuno chako, inapita maumivu na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vidonda na vikausha kwa damu ya Yesu, mifupa na niunganisha kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye nguvu. Asante Bwana Yesu. Niachilie amani ndani ya ndoa hiyo, ndani ya familia hiyo. Wajalie elimu wanahitaji elimu, wajalie kazi wanahitaji kazi. Ongoza kila mmoja, tufunike kwa damu yako katika muda na saa hii. Rinda na funga ajali zote zilizoandaliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vifo vya ghafla juu ya watoto wako na vifunga kwa jina lako Bwana Yesu. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako, uzidi kuhimidiwa na kuinuliwa. Asante kwa wale ambao umewaponya, umewajaza karama tena, umewajaza neema, umewasimamisha tena. Utukufu na heshima vikurudilie Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ninakutakia kila heri, usiku mwema, jioni njema au mchana mwema kulingana mahali ulipo. Lakini endelea kutegemea damu ya Yesu. Usiache kumshuhudia kwa yale amekutendea Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona ni kitu kawaida, lakini sio kawaida. Kupitia shukurani zako zitawaamsha wengine. Mshuhudie mahali ulipo. Neno la Mungu lisema twende tumshuhudie ulimwenguni wote. Mshuhudie kwa matendo yake makuu, ili na wengine waweze kuona ukuu wake na kumrudilia. Basi usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Hapa sio makao ya ukaa milele, lakini kwetu ni mbinguni. Tutasifu na kuabudu masaa 24 kwa 24. Tusije kujijengea nyumba na kila mara kukusanya mchanga, kuweka mawe moja moja siku kwa siku, kufika nyumba itakapokamilika. Basi usahau kwamba Mungu anakupenda mtoto wa Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, na mimi pia ninakupenda. Ninakutakia wakati mwema. Tutazidi kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tukianza novena yetu. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.